Kingine ambacho nikiombe ni juu ya watumishi wa serikali wale wa darasa la saba. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliagiza, lakini pia na wewe mheshimiwa ukatoa maelekezo. Maeneo mengi waajiri wetu wanahitaji miongozo, mpaka leo hawajalipwa watu na mpaka leo hawaelewi. Lakini sehemu nyingine mbaya zaidi ni kwamba sijui niseme kusitishwa kazi, sijui ni kufukuzwa kazi, lakini kikubwa ni tunachoomba sisi wasimamishwe kazi. Wakisimamishwa kazi watapewa haki zao, lakini wakifukuzwa kwa maana ya kwamba hawastahili kuwepo, hawawezi kupata haki zao. Wakisimamishwa wanaweza wakalipwa wakapata chochote pale inapobidi. Mheshimiwa, tunaomba niombe kauli yako, nikuombe sana kwenye hili, ila angalau maelekezo yako wewe ni maneno ya Mungu. Wewe ukisema wewe watu wamepona. Ukisema wewe sauti ya Mungu. Utakachosema chochote mheshimiwa, katika niliyokuomba haya ni sauti ya Mungu. Na kuomba mheshimiwa.
Mwenyekiti, umezungumza hapa kuhusu jambo la wafanyakazi wa bandari, hasa wale makuli ambao walisimamishwa kwa kukosa sifa ya kuwa na elimu ya kidato cha 4. Nina taarifa kwamba kuna baadhi ambao walifanikiwa kujiendeleza na wamemaliza kidato cha 4 hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 12. Lakini pia wapo watumishi ambao hawakufanikiwa kujiendeleza katika mamlaka hii ya bandari. Nichukue fursa hii kumwagiza mkurugenzi mkuu mwajiri wa bandari kuhakikisha kwamba wale ambao wamejiendeleza hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 12 2020 kama ulivyoniomba, wale waliojiendeleza na wakamaliza elimu yao ya kidato cha 4 basi warejeshwe kazini. Lakini wale ambao walishindwa kujiendeleza, wale walioshindwa kujiendeleza kwa misingi ya kanuni na taratibu ambazo zilitolewa baada ya agizo la tarehe 20 mwezi Mei 2004, wale walioshindwa kujiendeleza wakaishia na elimu ya msingi, watumishi hawa wa bandari, hawa wa bandari, basi ninamwagiza mwajiri kuhakikisha kwamba wanalipwa haki zao na stahiki zao. Naomba nisisitize, mwenyekiti, malipo haya hayawahusu watumishi waliogushi vyeti, kwa sababu watu wengine wamekuwa wakibadilisha badilisha maneno kidogo. Haiwahusu watumishi waliogushi vyeti. Hawa ni watumishi, miongoni mwao umenitajia makuli na kada kada nyingine. Kwa kuwa umeamua kuwatetea mwenyekiti, na mimi natangaza hapa hapa, kama kuna watumishi wanaoangukia kwenye eneo hili wa mamlaka ya bandari, basi wale ambao hawakufanikiwa kujiendeleza walipwe stahiki zao, na wale ambao walifanikiwa kujiendeleza warejeshwe kazini mara moja. Hiyo ndio agizo langu la mwisho. Asanteni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yameanza kufanyika mara ya kwanza mwaka 2018 mkoani Mtwara. Mwaka 2019 tulifanyia Mbeya na mwaka 2020 yalifanyika jijini Mwanza, na mwaka huu mheshimiwa tuko hapa jijini Arusha, ambapo pia ni mara ya kwanza kwa waziri kuja kufungulia mafunzo haya. Makofi kwa mheshimiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sababu kubwa ya kuanzisha utaratibu wa kuwakutanisha waajiri na viongozi wa chama cha wafanyakazi ni kutaka kuleta uelewa pamoja, yani kuwa na common understanding juu ya masuala ya ajira na utumishi kati ya waajiri na wafanyakazi, pia wawakilishi wao. Kuanzia mwaka 2018 hadi leo, jumla ya waajiri na viongozi wa matawi ya TUGHE wapatao 1200 wamepata mafunzo kama haya. Idadi ya washiriki imekuwa ikiongezeka kila mwaka na uhitaji wa mafunzo linazidi kuongezeka kadri miaka inavyozidi kusonga mbele.
Mheshimiwa Waziri, umesisitiza sana swala la haki na wajibu, Ni kweli kabisa, sisi tunatambua huwezi kudai haki bila wajibu. Kwa maana hiyo, tunakuahidi sisi kupitia hii semina inavyoenda kutuongezea uwezo, tutaenda kustawi tulipopandwa. Na kustawi kwetu ni kwa kufanya kazi kwa weledi ili kuleta tija katika taifa letu. Tunakushukuru sana kwa ujio wako, umetueleza mengi na nimeona wanasemina walikuwa makini sana katika kusikiliza, wameabsorb mambo mengi. Kwa hiyo uwe na imani kabisa, sisi wanachama na watuge na wafanyakazi tulioko mbele yako pamoja na waajiri, yote tumeyapokea, tutayafanyia kazi.